Juzi umenitusi ukiniambia sasa nimeshindwa na kuuza mashamba, nimekuwa content creator. Ni ukweli, somehow nimeshindwa na kuuza mashamba, ukaniambia hata nimeshindwa na kulipa influencers, that is why nimejifanya influencer. Hiyo yote mambo umeongea mimi ni ya ukweli. Ile kitu sijashindwa ni kuuza mashamba. Ile kitu ingine, kuadvertise na hao influencers wenye unaniambia wanakuwa very costly, hawakuwagi rahisi, na hata mimi nimeona hata na naweza washida. Sasa juzi wewe tu ukanitusi ukiniambia ati nitamaliza content uone ninaweza kuwa nini. Wacha nikwambie kitu, mimi content ninaweza uda content ngiri 3 kwa siku moja, sababu mimi ni mtu mwenye amepitia mengi. Mimi ni mtu mwenye ameachwa na bibi tisa na mwenye niko naye ni wa 10. Hizo content zote nikiandika content za kila bibi itachukua muda gani? Mimi ni yule mtu mwenye amefilisika nikachotwa mara nne na nimefilisika mara zingine tano, nimefilisika mara zote mara tisa, na hizo mara zote tisa za kufilisika yote ni experience. Sasa kitambo nimalize hizo content, wewe ukiangalia unaona kama nitamaliza lini? My friend, umekuja juu tu juzi na ndio unanitusi ukiniambia ati nitakosa content, saa hii nimejifanya influencer, sijui nimejifanya nini, ninyamaze, masio hawakuangi hivyo. Wacha nikwambie, mundu athugume na gatiro gake.